Nimeridhika kwa kila unachofanya, umeamua kunizunguka, uendelea kufanya poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikienda kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi. Oh.
Basi unaenda wapi?
Unaniuliza wewe kama nani?
Na maana ndio maana nimekuuliza.
Maana gani na sababu gani? Naona huna sababu yoyote wala maana yoyote. Kama kaka yangu aliweza kuishi na virusi vya ukimwi tangu hajapoa mpaka sasa, nadhani hata wewe pia utakuwa na ukimwi. Kwa mimi hapa sijui kama ninao ama sina, na ninaondoka hapa kwa sababu ninayempenda hanipendi, na wewe unayenipenda mimi sikupendi. Kwa hiyo naondoka niende nikajue afya yangu mbele kwa mbele.
Nani aliyekwambia kama mimi na ukimwi?
Kaka aliniambia kabla hajafa.
Unaweza ukapenda lakini usipendeke, ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano ndani. Ndugu yangu mie ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti.
Hakikisha unaweka loudspeaker ili wenzako waweze.
Piga picha na kuchukua video la tukio hilo lote. Kwa hiyo nyinyi nyote hapo wauaji. Kwa hiyo nitawapa maelekezo ili muweze kunikabidhi hivyo vitu. Na hisi tumeelewana. Fungua buti la gari.
Halo? Ah, sasa si ni bora ungekuja ndugu yangu hapa tungemalizana kuliko kujificha ficha hivyo. Halo? Halo?
Sasa hii hati itakuwa wapi jamani? Hii hati itakuwa imewekwa sehemu gani? Anajifanya mjanja. Zitakuwa zimeenda wapi hizi hati?
Unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateke. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani. Ndugu yangu
Tausi mwanangu, vipi unaendeleaje?
Mama, nimeshakwambia mimi sasa hivi naendelea vizuri. Wewe unaweza ukaendelea kufanya kazi zako kwa amani.
Sasa nitaendaje jamani wakati nimekuja kukujulia hali jamani Tausi? Wewe si ulikuwa unalia tumbo linauma jamani. Mimi nimekuja kukusalimia nijue unaendeleaje.
Mama, wewe nenda kaendelee tu na kazi zako. Mimi sasa hivi naendelea vizuri. Sina hata shida yoyote, tumbo laliuma.
Wewe ukijiona hapo unajiona uko sawa? Ah, dawa hizi hapa nimekuletea, basi utatumia hata baadaye kama.
Mama, nimeshakwambia mimi niko sawa. Wewe kitu ambacho unielewi hapo.
Mtoto amekuwaje?
Vipi? Jamani, tukitumia muda wetu mwingi kwenye kulia na kushindwa kucontrol akili zetu, mwisho wa siku tutachanganyikiwa. Sasa kitu ambacho nakiona hapa, na waombeni ni bora tungegawana majukumu. Na mimi jukumu langu litakuwa kutoa hati ya nyumba. Sawa. Nyinyi mtatafuta milioni 10, mtampa na hilo gari. Tumeelewana?
Haiwezekani. Yaani unatafuta hati ya nyumba kumbe unayo wewe? Hii nyumba ni ya mume wangu. Kwa hiyo mimi na maamuzi.
Hii nyumba ya yangu.
Nakwambia yako.
unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateke. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini?
Au sikulizishi ni mara 10 ungedete ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano ndani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua. Naelewa kila kitu najikaza, mara natoa na auti kwa pesa zangu mimi.
Usijifanye mwanaume, usijifanye mwanaume. Usijifanye mwanaume. Nifasha babi.
Simu ya nani inaita? Simu ya Chiko. Usipokee. Huyo sekretari wake usipokee. Hebu soma hiyo message.
Wafanyakazi wenzio na Chiko wameanza kumtafuta. Kwa hiyo kama tutakuwa na akili ya kitoto, wote tutaishia jela. Cha msingi Basupa, mpigie simu yule jamaa na umwambie kama tunataka kukutana naye. Na akishafika tumeshamuua. Najua ni mtu mmoja, hawezi kutushinda watu watatu.
Sawa. Mimi nitamalizana naye na hati ya nyumba kama akikataa. Alafu nyinyi mtajua wenyewe.
Mungu mkubwa. Hatimaye nimepata kadi ya gari.
Hii yenyewe sasa. Hapa mambo yetu yataenda vizuri kabisa. Ngoja kwanza. Tausi yuko wapi?
Aha. Alikimbia nje, tulikuwa tunagombana. Sijui ni uoga au ni nini, lakini atakuwa nje.
Sasa atakuwa wapi? Nje au wapi?
Mimi sijui.
Sikiliza. Twende nje tukamtafute. Sio sisi tunaendelea kupanga mambo hapo yawe vizuri, alafu mwenzetu kashatoroka. Hiyo mabovu katuangukia sisi.
Kweli unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda Siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kuliko ni kuyaleta mahusiano mundani. Na ndugu yangu mie poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini huku nyuma.